Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, alhamdulillah leo tumebahatika kwenye buli letu la kahawa tukiwa na wageni wawili. Mgeni wa kwanza kushotoni kwangu ni Bwana Abdallah Miraj ambaye yeye ni mwenyekiti wa Tanzania Youth Icon, na upande wa kuliani kwangu ambapo kwamba hapo muda mchache tumejadiliana na yeye, tumejua mengi kuhusu mambo ya Tanzania alhamdulillah, na hivi sasa inshallah tutakuwa tukizungumza na naibu gavana wetu wa Lamu Bwana Mbarak. Vipi hali?
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akiwa ameandamana na dokta wetu Hassan Kale ambaye kwamba alhamdulillah tulikuwa naye tulipokuwa mayouth, tulikuwa tukipambana kwenye camps, sio zaitwa camps, tukipambana naye alhamdulillah, na leo yeye amekuwa daktari alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akubariki Bwana Mbarak. Labda uwaelezee ndugu zetu watazamaji wapendwa, kuna wengi ambao kwamba hawajakuona wala hawajajua wewe ni mtu gani, labda utuelezee majina yako kamili, ni mtu wa kutoka wapi? Kutoka Lamu, kutoka Mombasa, kutoka Nairobi, yani ukoo wako, ili wapate kufahamu. Baada ya hapo inshallah tutazungumza mengi inshallah.
Inshallah. Kwa majina mimi ni Dr. Mbarak Muhammad Salim Bahajaj. Mimi kwa upande wa babangu ni wa hapa Mombasa. Familia ya upande wa babangu ni shina lao ama nyumba yao ni hapa Tijara karibu na msikiti Anisa. Pale kulikuwa na mzee zamani alikuwa ni mpishi wa biriani. Yule ndiye babu yangu akiitwa Mbarak Biriani. Hapa Mkanyageni ndio kuna khale yangu ambaye yani amebaki katika familia upande wa babangu ni yeye tu, anaitwa Muna Mbarak. Anaishi hapa na ameolewa na Hussein Shatri, mzee Hussein Shatri. Sasa hiyo ndio familia yangu upande wa babangu. Upande wa mamangu sisi ni watu wa Lamu. Kuanzia mamake nyanyangu ni watu wa pale Lamu, na nyanyangu na mamangu na mimi. Mimi nilizaliwa hapa, lakini nikiwa umri wa miezi 6 nilienda Lamu, na ndio maisha yangu yakawa ni Lamu kuanzia wakati huo, kwa sababu nililelewa na nyanyangu kule mimi. So kwa upande wa mamangu ni Lamu, ni familia ya Basafar ambao wako Lamu, wako maeneo ya Faza kule. Hiyo ndio kifamilia mimi ni wa namna hiyo.
Je, safari yako kwa upande wa elimu?
Mimi upande wa masomo nilisoma Lamu. Nilisoma Lamu mimi madrasa, nilisoma madrasa iko pale Riadha. Nilipata elimu yangu ya dini ya msingi, alafu nikasoma shule Lamu Primary School ambayo sasa inaitwa Mahmud bin Fadhil. Nikaenda Lamu Secondary School. Na nilivyomaliza hapo nilienda college. Kwanza mimi nilianza KMTC, Kenya Medical Training College hapa Port Reitz Mombasa, nikisoma kama clinical officer, na hapo ndo nilijuana sana na huyu swahibu yangu na kuanzia wakati huo tumeshikana. Baada ya hapo mimi nilifanya kazi Mewa Hospital takriban miaka 4.5 fanya Mewa, na pale nikapata wazee wale kina Ahmed Saif, kina mzee Khalid Shapi na wengineo, wakanisaidia mimi kurudi university. Wazee wangu mimi hawakuwa na uwezo kunipeleka university. Nikarudi university Nakuru, Egerton University, ndio nikafanya degree ya kwanza kama daktari, nikamaliza. Nilivyomaliza mimi nilifanya kazi Mombasa Hospital na Dr. Rishad pamoja na Aga Khan na Pandya kama daktari mwenza, associate physician pale takriban miaka 2, and then nikaenda Lamu kwa ushawishi wa governor aliyekuwa wakati ule. Mimi nikaacha kazi huku, akatoka ule tukakosana, akanifuta kazi. Mimi nikarudi kufanya kazi Coast General. Na kutoka hapo ndio sasa Gavana Timamy alivyoingia katika madaraka akaniita mimi Kurudi Lamu, na ndio nikahudumia kama waziri miaka 2. Ile contract ilivyoisha, akani renew, na baada ya hapo ilivyotokea kifo cha yule deputy governor aliyekuwa marehemu Munywa, na yakatokea yale mengine tusirefushe, ni akaona mimi nitaweza kuwa msaidizi wake kama naibu governor, na ndio governor akani appoint kama deputy governor, na ndio mpaka sasa nashikilia wadhifa huo.
Labda kuanzia uanze kuingia au kukalia kiti hiki cha unaibu wa gavana, kuna changamoto yote?
Changamoto iliyoko sana sahi, na si upande wetu Lamu peke yake, ni serikali za kaunti takriban zote, ni kwamba kuna mabadiliko ya system za procurement ambazo zimeletwa na idara ya Treasury, serikali kuu. Ile system inaitwa EGP. Ile system, na mimi hii natoa ni kama ni nasaha kwa serikali kuu, wakati wana introduce haya mambo mapya, iwe kuna utaratibu fulani. Vile namna SHA ilivyokuwa introduced na hii EGP imeletwa, zinaletwa ghafla sana. Sisi sasa hii tushamaliza kota moja, manake kota ya kwanza ya mwaka wa serikali ni Julai, August, September. Sasa hii tunaenda kumaliza September, hatujaweza kutumia hata shilingi kwa sababu ile system imeletwa, watu hawajaijulia, system haijafanyiwa majaribio, watu hawajakuwa trained. System imeingizwa, tunaambiwa hatuwezi kufanya ununuzi wa aina yote mpaka utumie ile system. Kumaanisha sahihi mafuta hatujaweza kununua sisi, hatuwezi tembea. Ikibidi kama hivi mimi nimekuja Mombasa, nimeweka mafuta kwa pesa zangu kwenye gari. Huwezi nunua madawa, huwezi fanya projects. So imekuwa ni changamoto kubwa sana kwamba hakuna ile utendakazi wa serikali kwa sababu ya kuwekwa hii system mpya. Lakini tunatarajia labda katika muda wa mwezi mmoja unaokuja mambo yatakuwa sawa na tutaweza kuanza kufanyia watu kazi. Mimi kwa sasa naona hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo imetokea. Haya mambo mengine ya siasa na mivutano, kusema ukweli, ni changamoto, lakini mimi naona kama huwa naziita background noise. Mimi binafsi najua na muda wa miaka 2 ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa hikma yake, kwa nini ilikuwaje mimi sijui, ni yeye Mwenyezi Mungu ametupa nafasi miaka 2. Kuna mambo fulani ni lazima tuwafanyie wananchi wetu. Hapo mbele atakao kutokea Allahu aalam, na yeye ndio amepanga tayari.
Ni mambo gani haswa ambayo kwamba yako kwa pipeline ambayo kwamba umepanga uwafanyie wananchi?
Kwanza ifahamike kwamba mimi nimeenda ofisi ya Deputy Governor nikichukua ile wizara ambayo nimekuwa nayo. Hakutakuwa na mabadiliko, mimi nitakuwa ni waziri wa afya bado. Kwa hivyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo hatujaweza kuyatekeleza. Alhamdulillah, tumepiga hatua kubwa kama Lamu katika sekta ya afya, lakini mimi kulingana vile najua sekta ya afya inafaa kuwa, na mimi nimeanza kwa kuambia mimi nimefanya kazi Mombasa Hospital, nimefanya kazi Aga Khan, najua sekta ya afya yafaa kuwa vipi, na hakuna hii ni private, hii ni public, standards sisi zetu ni the same. So yale mambo tumefanya, mimi nasema is only 40% ambao tunafaa kufanya. Kwa hivyo tuna mambo mengi bado ambayo sisi tunatarajia kufanya katika sekta ya afya ili kusudi kupunguzia mzigo watu wetu kutoka Lamu kuja hapa Mombasa. Sisi na Mombasa tumekuwa tied kama kitovu ile. Kikikatwa kitovu sisi we can't breathe in Lamu. Mimi moja katika lengo langu kama waziri wa afya, na ndio ambalo naendelea, ni kuhakikisha kwamba tumepunguza number of referrals from Lamu to Mombasa. Na nina furaha kwamba ukifananisha data ya kota hii ambayo tuko na kota kama hii ya mwaka jana, sisi mwaka jana muda kama huu tulikuwa tumetuma wagonjwa 75 kutoka Lamu kuja Mombasa kupata matibabu. Kota hii yaenda kuisha, tumerifaa wagonjwa 7 peke yake. Hiyo ni kumaanisha kwamba zile huduma nyingi ambazo walikuwa twazitegemea wagonjwa kuja Mombasa sasa zinaweza patikana pale Lamu. Na bali mimi nashukuru kwamba Lamu sahihi tunaweza fanya operation, na kwa kweli si mashindano baina sisi na Mombasa, lakini kuna vitu fulani sisi twafanya bora zaidi kuliko Mombasa Coast General, ikiwemo mfano matibabu ya mawe ya figo, Coast General sasa ndio wanaanza kuweka. Sisi tuko na mwaka mzima sasa hii tunapeana hizo huduma za kufanya leza, matibabu ya leza. Na yani namna hiyo kwamba bado kuna huduma nyingine ambazo mimi najua tunafaa tuwe nazo na ziko katika mipangilio, na lakini alhamdulillah tumeweza pakubwa kurekebisha. Mimi passion yangu mbali na mambo ya afya ni masala ya elimu. Viwango vya elimu kwetu Lamu bado ziko chini, na mimi nataka kutumia hii fursa nilionayo kuweza kushirikiana na washikadau wa masala ya elimu kuweza kuinua viwango vya elimu kwetu, na si hiyo tu, bali kuhakikisha kwamba vile vile zile gaps ama ile mianya ambayo ipo Lamu in terms of professionals ambao wako pale, tuweze kusaidia vijana wetu waende wakajaze zile nafasi. Nitakupa mfano. Lamu sahihi kuna ile port, na ile port ni port ambayo yatazamiwa itakuwa port kubwa sana, lakini ukiangalia idadi ya marine engineers ambao tuko nao Lamu, bali si Lamu, Coast Province mzima, ni kidogo sana. So itakuja wakati kwamba pale kunahitajika marine engineers, iwe hakuna vijana wetu, kisha sasa tutapiga kelele akitoka mtu kutoka Nairobi ama akitolewa mtu kutoka Nakuru aje ashikilie ile nafasi. Sisi kuwa na bargaining power ni lazima tuimarishe vijana wetu, ni lazima tuwa equip vijana wetu kwa zile visomo ambazo zitahitajika hapo mbeleni, wakati ile Lamu itaweza kufunguka kuweza kuwa na miundo msingi mikubwa mikubwa. So elimu ya tatu ni maji. Ishu ya maji, twashukuru kwa upande wa jitihada za mstahiki governor, kidogo sehemu zile ambazo zilikuwa zinasumbuka kwa maji zimeweza kufaidika na zimeweza kupungua lile kero kiasi kikubwa, lakini bado tuko na changamoto haswa haswa ule upande wa Lamu East. Mimi katika harakati zangu muda huu mchache nimeweza kufanya mahusiano na baadhi ya mashirika yaliyoko kule Turki ambayo yana deal na masala ya maji, na niko katika ile harakati ya kuweza kuleta wale experts ambao watatumia vifaa maalum vya kisatellite kuweza kuidentify masala ya maji kule tatizo. Wanafanya mapping, wanaweza kukuambia hapa katika hii kisiwa maji mazuri yako mahali fulani kwa kiasi fulani, na yanaweza kutolewa kwa teknolojia aina fulani na gharama yake ni hivi. Yani yaitwa factory setting. Lazima turudi mwanzo to the basics, kuliko ile kila mtu anakuja na mbinu zake ambazo hazijafanyiwa labda utafiti mzuri unaofaa. Kwa hivyo mimi zaidi nataka kuangalia masala hayo matatu. Ikiwa Mungu atatuafikia pia kuimarisha masala ya kilimo, tutatilia nguvu hapo, lakini ijulikane kwamba mimi si governor number 2 Lamu, mimi ni msaidizi wa governor. Kwa hivyo my primary mandate ni kuhakikisha yale maono yake yeye mstahiki governor yametekelezwa, zile projects ambazo yeye amepanga kuzifanya zimefanyika kwa namna ambayo yeye alikuwa ameziona ama amekuwa na ile amezi envisage. So yangu kwa sasa ni hayo, Abu Shuraim. Shukran.
Naam, umezungumzia, umesema kwamba ili kijana aajiriwe kwa upande wa port ni yeye mwenyewe awe na bidii, yani ajitokeze asomee, sio katika huku kusomea huwa kuna mfuko maalum wa kuwasaidia ama?
Ni kweli kwamba juhudi ya kwanza yatakikana yeye mwenyewe mtu awe na ile ihtimami na wazazi wake kumsimamia kwa wale watakaoweza. Zipo namna ambazo county government ama washikadau wengine wanaweza kusupport, lakini kwa sasa kuna changamoto kubwa, na nashukuru kwamba leo ama jana waziri wa education wa hapa Mombasa ndugu yangu Dr. Mbarali ameweza kuelezea ile changamoto ambayo county government inapitia sasa hii, na ni county governments zote, kwamba county government jukumu lake ni ECD zile na polytechnics. Hairuhusiwi county governments kupeana msaada kwa upande wa primary schools na secondary schools. Hakika hii ni sheria butu, mimi siipendi.
Na natumai kwamba itaweza kubadilishwa kwa wakati mwafaka, kwa sababu inaathiri sana vijana wetu kupata huu usaidizi. Na pindi hayo najua sasa kuna kesi inaendelea, magavana wanajaribu kupigana na sheria hii ili ule mfuko uletwe kwa magavana waweze kuendelea kupeana zile basari badala ziwe kwa national government. In the meantime, kuna namna nyingi tunajaribu kulobi hawa vijana waweze kusaidiwa katika kusoma hizi courses ambazo ni mwafaka na masala yale ya port. Namna moja ambao mstahiki Governor Issa Timamy amefanya ni kuanzisha college ya maritime pale Lamu. Huu muda wote college ambayo imekuwa ni ile bandari, lakini sasa kutakuwa na college pale Lamu, Maritime College iko karibu kutimia, imebaki tu sehemu ya swimming pool na inamaliziwa. So once ile imekuwa tayari, kuna courses kadhaa zitakuwa zinapeanwa pale kwa ushirika na Bandari College, ili kusudi watu wasipate tabu, wasiwe na lazima kuenda ku crowd ile Bandari College. Courses zile za kiufundi zitaweza kupeanwa pale, lakini ukija mfano kama courses hizi kubwa kubwa za marine engineering hizi sana utazipata dola za kigeni, kama South Africa, Uturuki, Cyprus, na nafikiri Kenya imeanza JKUAT, lakini haijashikana vizuri ile course. So mara nyingi vijana wanafaa wasaidiwe waende kule nje kuweza kusomea masala hayo, na tunatarajia katika miaka michache inayokuja Lamu na Mombasa itakuwa iko na wale macoxswain ama wale makapten wa zile meli kubwa kubwa wetu wenyewe vijana wetu ambao wanaweza kuendesha mambo kama haya, pamoja na zile operations nyingine za port.
Unajua ni wengi hivi sasa hapo wana maswali ambao kwamba wataka kujibiwa na naibu gavana wetu wa Lamu, lakini kwa sababu ya wakati hivi sasa nafikiri dakika 3, yani baada ya dakika 3 kutaadhiniwa salatul maghrib. Kwa hivyo tutakata hapa inshallah, siku nyingine tukipambana au tukikutana inshallah na ndugu yetu naibu gavana wetu wa Lamu tutazungumza zaidi. Barakallahu fikum. Lakini pia nina imani kwa haya aliyozungumza mmeweza kupata picha kamili ya namna walivyoweza kuandalia mambo mazuri watu wetu wa kaunti ya Lamu. Barakallahu fikum. Labda una yapi ya kuzungumza kuhusu?
Labda nampongeza kwanza kabisa nani msaidizi gavana wa Lamu, na namtakia kila laheri, ila namkumbusha tu kasema kitu kimoja juu ya hizi Institute of Maritime. Napenda kumjulisha kuwa Dar es Salaam Institute of Maritime sasa hivi nataka kufanya ndio hiyo ya SADC. Itatambuliwa kuwa ni chuo kikuu cha SADC katika mambo ya maritime. Kwa hivyo wakati anapanga mipango yake afikirie na Dar es Salaam kabla kufikiria South Africa.
Akimalizia kwa sababu ya Maghrib, mimi nataka kuhusia sana, kunasihi sana watu wetu. Huu ni wakati sisi tushikane. Sisi ni umma mmoja, tusije tukagawanywa katika misingi ya kikabila, ya kimji. Sisi tuko na kitu ambacho chatuunganisha zaidi kuliko haya mambo mengine. Umma wetu uweze kujinasua katika masala ya umaskini, katika masala ya ukosefu wa elimu, na tuweze kurudisha zile hadhi za miji yetu, miji yetu Mombasa, miji yetu Lamu, miji yetu Malindi, irudishe zile hadhi zake ambazo zilikuwa nazo, na ni mwenendo ambao tumewekewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mwenendo wa kufanikisha maisha yetu. Mbali na hapo, tukishika mambo mengine basi tutapotea sisi kama jamii ya Wapwani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi hatuna wakati sasa, lakini tumshukuru sana Deputy Governor wa Lamu kwa kuja kwenye kikao chetu hichi cha Buli la Kahawa. Shukran sana wa jazakallahu khair. Tukutakia kila la khair inshallah kwenye mafanikio yako inshallah.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tumpongeza Gavana Issa Timamy kwa kumtagua msaidizi wake ambaye ni Dr. Mbarak. Atakupa mabruk bwana, na inshallah kwa yote uliotuambia hapa Mungu ajalie muweze kuyatekeleza inshallah, na yatakuwa katika mistari inshallah. Mungu awafikie inshallah, amin.
Na pia tuko na kijana wetu ambaye ni mwanaharakati ambao ni mtu wa media kutoka Lamu, labda moja mawili.
Kwa mazungumzo mazuri ambayo kwamba Deputy Governor na waziri wa Lamu County ambao ameweza kueleza hapa, basi ni furaha kubwa kwa wakazi wa Lamu ikiwa wataweza kuyazingatia na kuweza kuyashika yale ambayo kwamba ameweza kuyasema. Chairman wa kikao hichi ambao kwamba maeneo haya Fort Jesus ameweza kuyapongeza pakubwa na kuweza kuyapatia nguvu maneno kama haya mazuri ambao kwamba Deputy Governor Mbarak wa Lamu ambao kwamba ameweza kueleza. Si mwingine ni Mifupa Golden nikiripotia Abu Shuraim TV Online.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.